Lakini kabla hatujaanza hadha alkitab, kama mnavyofahamu ya kwamba tulipata msiba wa mmoja ndugu yetu ambaye ni daia mwenzetu, akhun fadil Sheikh Abi Muawiya Hassan Awadh rahimahullah taala. Mbelea hapa Mombasa mwezi uliopita kama sijasahau au sijakosea, na akatutolea khutba hapa msikitini na darsa au muhadhara baada al-maghrib. Kadhalika alitoa muhadhara Masjid al-Azhar baada al-maghribi siku ya Ijumaa, na hapa ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake ndiye mmiliki wa kiumbe, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mmiliki wa waliotangulia na waliokuja na watakaokuja baadaye. Allah Subhanahu wa Ta'ala la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, haulizwi kile anachokifanya, lakini viumbe wataulizwa yawm al-qiyama. Akamkhitari juzi kwa mkia jana, kafariki na amezikwa jana. Kwa hivyo ningependa kutoa salamu zangu za ta'zia kwa familia na wahusika karibu wa almarhum, na kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subra wakati huu mgumu, na an yukhlifahum khairan minhu, na awape badili mbora kuliko yeye. Kadhalika salamu zangu natuma kwa ndugu zangu Waislamu, hasa ahla sunna wal jamaa kwenye kisiwa cha Zanzibar, kwa kuondokewa na daia huyu ambaye ni mchanga, maana ndo ilikuwa miaka karibu kama ni mwaka na nusu au miaka miwili ndo amerudi masomoni kutoka Yamani kuja kuanza da'wa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkhitari kwamba tumeondokewa na kijana chipukizi ambaye alikuwa ni mtu wa sunna na akitetea sunna na akinusuru sunna, walhamdulillah. Tukienda Zanzibar alikuwa ndio mwenyeji wetu, na wakija Mombasa kadhalika sisi ndio mwenyeji wake, walhamdulillah. Tumshukuru Allah kwa hilo na tunasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadhalika ta'zia yetu kwa Tanzania kwa ujumla kwa kuondokewa na ndugu yetu huyo, kama mlivyomsikia kwamba ni msiba wa Tanzania nzima, mwisho kabisa ni msiba wetu sote East Africa, ahla sunnati wal jamaa, kwa sababu alikuwa na mchango mkubwa sana katika da'wa na katika saha ya da'wa, ambapo wanaitambua wale ambao walio na insafu na hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wameshuhudia risala aliyoitunga na durusi ambazo alizozitoa na mihadhara mbalimbali na khutabi za Ijumaa na durusi na nasaihi na taujihat. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ailaze roho yake pema peponi na amjalie amhusulishe yaum alqiyama ma'a nabiyina wasiddiqina washuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Na sisi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mgongo wa ardhi, na maulama walioko Yamani na walioko Saudia, walioko hapa wanaomtambua wameshuhudia hilo kwa wema wake na kheri na bia na tabia na mwenendo mwema ambao aliyokuwa nao na misingi ambayo alianzilisha. Msikiti ameanza kujenga masjid na markazi kadhalika, na harakati mbalimbali. Hivi tulipokuja au alipokuja tulipanga rihla ya kwenda Pemba kwa da'wa, lakini insha Allah tutaenda ili tukamilishe khuta yake biidhnillahi alkarim pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotupa hatua. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo nilitaka kuyatanguliza, na ni funzo kwa sisi tuliobakia. Ni funzo kwa sisi tuliobakia kwamba mauti huwa haichagui mtu mzima wala mtoto au mgonjwa au aliye mzima. Yoyote ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamkadiria kwamba umri wako ni huu, siku yako ni leo, basi ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachagui akamchukua yule ambaye ni mgonjwa akamwacha mzima, au akamchukua mzima akamwacha mgonjwa. Yote haya yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anapokufa mtu ni mazingatio kwetu sisi tuliobakia, tutengeneze amali zetu, tutengeneze alaka yetu ma Allah azza wa jalla, na tuzidi kumwomba Allah tabaraka wa taala atupe Husnu alkhatima inda almaut, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Fala naqulu illa ma yurdi rabbuna subhanahu wa ta'ala, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa inna lafiraquka ya Hasan Awadh lamahzunun. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amghufirilie dhambi zake na ijalie kabri yake rawda min riyadil janna. Naam, fadhali.
Ma u'tiya al-insan ata, ma u'tiya al-insan ata min umrihi, hakuna mwanadamu aliyepewa kitu chenye fadhila zaidi ya umri wake. Fa inna umra al-insani ka ra'si malihi, lau kwamba mwanadamu ukimfananisha na mfanyabiashara, basi msingi wake, rasilimali yake, capital yake ni umri wake.
قد تزخرفت جنة المأوى لها شان، وأشرف الحور والولدان من غرف فزت لعمري بهذا الخير شجعان. ثم الصلاة على المختار من مضر مهب ريح الصبا واهتز أغصان.